Info Channel. Subscribe now.
Natoa siku 14. Wale wenye sheri wote, uwe umekaa Chato, uwe uko Biharamulo, uwe uko Kagera, uko Dar es Salaam, hakikisha una hiyo mashine za EFD.
Ni kauli ya Rais Dr. John Magufuli aliyoitoa tarehe 19 mwezi uliopita, akisisitiza ulipaji kodi kwa msingi ya kujenga uwezo wa kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini ni upi umuhimu wa kulipa kodi?
Kodi ni chachu ya maendeleo ya nchi. Kwa lugha nyepesi wanasema kodi inasaidia kuleta maendeleo ya nchi.
Serikali inakazania sana kodi kwa ajili ya kuleta maendeleo, haswa kwa kutengeneza barabara, dawa za mahospitalini na vitu vingi ambavyo vinasababishwa na serikali kama tunavyojua.
Nini mtazamo wa wafanyabiashara ndogondogo kuhusiana na umuhimu wa bidhaa ya mafuta?
Na mafuta ndio ya muhimu, yananifanya mpaka mimi ni yanisaidie katika maisha yangu, kwa sababu bidhaa zisipofika nitaishi vipi sasa?
Sasa tegemea magari yafanye kazi, bidhaa zinafikaje huku? Inakuwa ni ngumu jinsi ya kuzifikisha huku, na kama zitashindwa kufika huku, basi ndo hali ya maisha ya Mtanzania itaendelea kuwa chini zaidi.
Gari likishakuwa halina mafuta huwezi kufanya kazi. Sisi tunategemea mafuta ili tufanye kazi.
Kwa mfumo wa serikali, mamlaka mapato nchini TRA ina dhamana kubwa kumsaidia rais katika kufikia lengo la utoaji huduma bora kwa Watanzania.
Kazi ya TRA na taasisi zinazohusika kukusanya mapato mbalimbali ni kuhakikisha kwamba mapato yanapatikana kama ambavyo bajeti imepitishwa, ili utekelezaji wa mipango ya serikali uweze kwenda kama inavyopaswa. Na kwa hiyo humo ndani kuna huduma za jamii, kuna miradi mbalimbali ya maendeleo kama ambavyo sasa hivi tunashuhudia serikali imeingia katika mikataba mbalimbali ya kutekeleza miradi ya maendeleo.
Ni kwa nini serikali inatilia mkazo matumizi ya mashine za EFD?
Mashine ya EFD inamsaidia mfanyabiashara kuwa na kumbukumbu ya mauzo yake. Na sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tunahitaji tu tuwe na uhakika wa yale mauzo. Sababu ya pili kubwa sana inayoendana na hiyo ni kusaidia sasa serikali kufanya ukokotozi wa kodi stahiki inayoendana na hiyo biashara.
Biashara ya mafuta inatajwa kuwa biashara muhimu kwa taifa, kwani shughuli mbalimbali za nchi zinategemea uwepo wa biashara hiyo. TBC ilitaka kufahamu hali ya ulipaji kodi ikoje kwa biashara hii.
TRA unaenda wewe unapeleka makisio yako ya kodi. Bwana, mimi kwa mwaka ninauza kiasi fulani, faida yangu kiasi fulani. Kwa hiyo watakukisia kodi yako, bwana, lipa kiasi fulani. Umeona? Lakini sasa mara nyingi watu wanachiti, wanapeleka mauzo ya chini ili wao kujua wewe unauzaje, ili wapate uhalisia wa kukisia kodi wewe, yani ni lazima waweke ile mashine automatic.
Kwa mujibu wa meneja huyu, ni wazi kwamba kodi zinazopatikana kwenye vituo vya mafuta zinatofautiana kutokana na makadirio kwa kituo husika. Takwimu za Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA zinaonyesha kuwa lita milioni 200,790,143 za mafuta zimeingizwa nchini katika kipindi cha mwezi Juni mwaka 2017. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali, Wizara ya Fedha na Mipango, Ben Mwaipaja, kwa mwaka huu wa fedha serikali inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.14 ikiwa ni makusanyo ya kodi kutoka kwenye bidhaa ya nishati ya mafuta. Kamishna wa kodi za ndani TRA Elijah Mwandumbya anaeleza tathmini ya utekelezaji wa agizo la Rais kwa wamiliki wa vituo vya mafuta.
Ina vituo jumla takriban 1600. Mpaka sasa vituo 440 vimeshafungwa mashine za EFPP.
Kamishna Mwandumbya anafafanua madai ya wale wanaodai kulipia mashine lakini bado hazijafungwa kwenye vituo vyao vya mafuta.
Wale wote ambao wameonyesha juhudi, hatua wamechukua ya kuweza kufunga mashine za EFD, za EFPP, basi waweze kuruhusiwa kutumia mashine zile za ETR wakati wanasubiri mawakala wafike katika maeneo yao na kuwafungia mashine za EFPP.
Ni dhahiri kwamba kila mfanyabiashara akitunza hesabu zake kwa kutumia mashine za EFD atakuwa na biashara ya uhakika, lakini vile vile na kuipa uwezo serikali ya kutoa huduma muhimu kwa jamii. Khalid Gangana, TBC.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.